Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Leo ni siku ya kipekee ya baraka kabisa ambayo Yesu ametupa neema na kibali kuwepo katika madhabahu ya uzima na amani. Amka na Kuhani, kipindi ambacho kinakujia kila wiki, kila wiki siku ya Jumatatu asubuhi ya leo, asubuhi ya baraka kabisa. Ninajua kabisa ya kwamba Yesu amekupa neema na kibali kuweza kujiunganisha na kujiconnect na Amka na Kuhani ili kupokea baraka kwa wiki yako nzima, wiki yako ambayo umeikusudia mema katika maisha yako. Fahamu ya kwamba kila jambo lazima uanze na Yesu. Unapoanza na Yesu, kuna uhakika wa kushinda, kuna uhakika wa kufaulu jambo lako leo ulikusudia kwa wiki hii. Ni mimi Kuhani Elisante Kakachea, kuhani mkuu, askofu mkuu wa kanisa la Life and Peace Altar International Church. Tuko hapa Mihama, Mwanza, na tuko Arusha Sanawari. Ninakukaribisha sana kwa ajili ya nafasi hii ya pekee na nzuri kwako. Kwanza kabla ya yote, unaweza ukaungana pamoja nami kushika hiyo skrini yako, simu yako, tuweze kuomba kwa ajili ya kipindi hichi. Asante Bwana Yesu, Mungu mkuu aliye hai, jina lako liminuwe, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya mama huyu, asante kwa ajili ya binti huyu na kijana huyu ambaye ananitazama wakati huu. Ninajua kabisa ya kwamba Yesu ameunganisha moyo wake katika kipindi kizuri cha Amka na Kuhani. Nami natamka Yesu, mahali popote katika ulimwengu wa roho, chochote ambacho kwa kinazuia mafanikio, kibali kwake, baraka, wakati wanaposikiza kipindi hichi apate kufunguliwa kibali, afunguliwe mema, afunguliwe baraka zote. Ninatamka haya yote kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha sana kwa wiki hii, wiki ya baraka, wiki ya mema. Tambua ya kwamba kila jambo huanza na neno. Wiki hii sawa sawa na kitabu cha Zaburi 100 mstari wa 4 ya kwamba ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ninafungua kila mlango wa baraka kwako wiki hii kwa njia ya shukurani. Watu wengi wamebeba malalamiko, wamebeba matatizo, wamebeba masumbufu na kuona kwamba sina jambo la kushukuru. Jambo la kushukuru ni jambo ambalo linagusa moyo wa Mungu mwenyewe. Mungu ana moyo kama wewe ulivyo na moyo. Mungu ana hisia kama ulivyo na hisia. Unapokuwa na shukurani, maana yake unafungua mlango mwingine wa baraka. Tambua ya kwamba kila jambo unalotaka kufanya katika maisha yako, tanguliza shukurani. Watu wengi wamekuwa katika hali ya msongo wa mawazo, mapito mbalimbali, majaribu mbalimbali, na hata wakati mwingine mwanadamu anafika mahali anasahau kabisa kwamba anastahili kushukuru, na hii inasababisha kitu kinachomfanya mtu aone siku zote hafai na kujidharau na kujiona kama vile ni mtu ambaye anastahili tu kusaidika na hana kitu cha kutia moyo au kutiwa moyo katika maisha yake. Ndio maana kuna watu wengine anafika hatua anasema, haya maisha gani, bora nife, bora aone tu kwamba aende tu akanywe pombe, mawazo yapotee. Ilifika hatua mtu anakata tamaa na maisha. Kumbuka ya kwamba yote haya ni kutokuwa na moyo wa shukurani. Mtu mwenye moyo wa kushukuru anakuwa ni mtu ambaye anazo uhakika wa haja za mioyo yake kupokea. Sasa kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, kile neno la Kristo linasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Wewe shida yako inajulikana na nani? Kuna watu wanabeba udhaifu, shida yake unakuta ukoo mzima wanajua shida yake, anapeleka shida yake mtaa wote wa kijiji unajua shida yake, marafiki wanaokuzunguka, watu unaotarajia wakusaidie, unawaeleza shida zote. Kumbuka ya kwamba shida yako peleka madhabahuni, shida yako peleka kwa kuhani, maana ndiye aliyeandikiwa kwamba nendeni mkajionyesha kwa kuhani.
Na hakika hiyo ndo kanuni ya madhabahu. Tambua ya kwamba shida yako au pito lako ulio nalo, kwanza, jambo la kwanza, uwe na moyo wa shukurani. Pili, lazima upeleke mbele ya madhabahu. Ukizungumzia madhabahu, huwezi kutenganisha madhabahu na kuhani. Kwanza, kazi ya kikuhani ni kusimamia madhabahu, na Yesu ameruhusu haja zako zijulikane kwake, lakini lazima uwe mtu ambaye, moja, don't bother yourself, yaani usiwe mtu wa kujihangaisha, kuweweseka, kuhangaika. Kubali kuomba, kubali kushukuru, na haja ya moyo wako Yesu lazima atakutendea. Yesu lazima atakuinua. Yesu lazima atakujibu. Wiki hii nakutamkia mema. Wiki hii natamka mateso, machungu, maumivu uliyoyapitia. Haijalishi ni weekend, haijalishi ni kuamkia leo asubuhi, ninakutangazia wiki hii ikawe wiki ambayo Yesu anakutana na haja za moyo wako. Ukafutwe machozi, ukafutwe kilio, mateso yakafutike, maumivu yakaondolewe, kila nira zikavunjwe, utukufu wa Yesu ukawe juu ya maisha yako. Ukaone kibali, ukaone mema, ukaone nguvu, ukaone uzima. Ninafuta magonjwa na kwa ajili ya kuwa na moyo wa shukurani. Sawa sana Zaburi 100 mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wiki hii utatembea na mlango wa shukurani, na katika huo mlango wa shukurani ndipo mema yatakapokujia, ndipo baraka zitakapokujia, ndipo ufungulivu utakapokujia. Ninakutamkia mema sasa katika kazi ya mikono yako. Ninakutamkia mema katika biashara yako. Ninakutamkia mema katika familia yako. Na wiki hii ni wiki ambayo wanafunzi wa darasa la 7 wanaingia kwenye mitihani. Ninakutangazia mtoto yote ambaye anaingia kwenye mitihani darasa la 7 wiki hii, ninaamuru roho ya kufaulu iambatane pamoja naye. Yote anayenisikiliza aliyeamka na kipindi hichi cha kuhani, ninaamuru roho ya kufaulu kwa mtoto wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa hawa mapacha, kwa huyu wa kiume, kwa huyu wa kike, pokea roho ya kufaulu kwa jina la Yesu Kristo. Ninatangaza huyu ambaye alikuwa hauzi kwenye biashara yake akauze leo, akauze wiki nzima, akapokea wateja katika biashara yake. Ninafungua kila mlango kwa sababu moyo wake umejaa shukurani. Ameondoa masikitiko, ameondoa manunguniko, ameondoa hali ya mateso. Ninafungua huo mlango ufunguke wa baraka katika maisha yake. Ninatazama huyu ambaye amevishwa hata pete ya uchumba, ninaamuru kusudi lake la kuolewa likatimie wiki hii kwa jina la Yesu. Mlango wako ukafunguke. Yuko huyu ambaye ni mjamzito, ninaamuru akajifungue salama, upate uchungu wa kujifungua, sio uchungu wa mateso. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo. Yuko huyu ambaye hakulala usiku kucha, alikuwa akiweseka, alikuwa akihangaika. Ninatangaza wakati na saa hii kwa jina la Yesu Kristo, roho ya mateso, kutopata usingizi, maumivu yasiyokwisha, ninayafuta leo kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea amani, pokea kibali, pokea baraka, iwe kwako kwa jina la Yesu Kristo. Tazama, wako watu ambao walokusema vibaya, na unachukua yale maneno, unaanza kuumia, unaanza kuhangaika, wameniambia hivi, wamenisema vile. Ninakutangazia maneno ya uchungu yaondoke kwako, furaha yako irejee, tumaini jipya lirejee, kibali chako kirejee, nguvu mpya ionekane ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Natamka sasa, hakuna pepo wala mchawi wala jini lilotumwa kwenye maisha yako litakalogusa maisha yako, bali uzima wa Yesu. Natuma malaika wa uzima, natuma malaika wa kibali, wawe kwenye biashara yako, wawe kwenye kazi yako. Ninaamuru hiyo application, hiyo barua ya maombi ya kazi ulioituma wiki hii ujibiwe kwa jina la Yesu. Wiki hii upokee kwa jina la Yesu. Ninafungua kila mlango wa baraka, iwe kwako sasa, iwe kwako sasa kwa jina la Yesu Kristo. Na nafungua kila mlango wa mema, ninafungua kila mlango wa baraka. Ninajua liko hitaji ambao pengine sikulitaja wakati huu, jiunganishe sasa. Ninaponyosha mkono wangu, na nyosha mkono wako, ukapokea sasa hitaji lako.
Hata kama sijalitamka hapa, likatokee kwako. Sawa sana haja ya moyo wako. Weka mkono wako kifuani. Yesu amekutendea na haja yako imetokea na umepokea sasa. Hakuna nira wala kifungo. Ninakutangazia, ni mimi kuhani Elisante Kaka Chea, askofu mkuu wa kanisa la Life and Peace Altar International Church. Kama uko Mwanza, tuko eneo linaloitwa Mihama. Unafika Kitangiri unaenda Mihama, maduka 9 kwa kifaru wa Yesu. Kama uko Arusha unafika Sanawari Mataa, unaenda kwa kifaru wa Yesu. Kama uko Manyara unafika kule Bagara. Kama uko Mbeya unaenda pale Mwakibete, Mwambene. Ninakutamkia kwa jina la Yesu Kristo, baraka za Yesu ziwe juu yako na uone baraka na kibali na vikatokee kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Na kama unahitaji mawasiliano au namba za simu zinapita hapo kwenye screen yako, zinapita hapo. Au unataka kuongea na mimi kuhani moja kwa moja, tumia 0754 75 42 34, 0754 75 42 34. Ubarikiwe, uwe na wakati mwema, na siku hii na wiki hii ikawe wiki njema kwako. Yesu akuinue, Yesu akubariki, Bwana Yesu Kristo atukuzwe, Mungu mkuu ainuliwe Yesu Kristo. Amen. Uwe na asubuhi njema.